Lakini kuna sehemu ambapo watu kwenye tetesi zile watu hawajazipata vizuri.
Okay.
Kuna tetesi kuhusiana na kocha anaitwa Julien Xavier. Hili neno la Kifaransa.
Julian Xavier kutoka
Xavier, Julien Xavier ASEC Mimosas.
Okay, ASEC.
Huyu ni kocha wengi hawamzungumzi, lakini Simba mpaka dakika hii kama dili litafanikiwa, yani hii tetesi inawezekana imetoka kwangu mimi peke yangu msimu huu, kama itafanikiwa. Yani kuna sehemu ambapo nimepewa taarifa ya kocha Julien Xavier wanajihisi joto wakati kule kuna baridi, maana yake ilikuwa ni hatari.
Yes.
Simba hawachezi kimfumo sahihi wa timu, yani mchezaji mmoja anacheza kwa uwezo wake.
Kwa uwezo wake.
Ya, maana yake Simba haikujiunganisha. Maswali unaweza ukajiuliza, Simba walikuwa pre-season kule Misri walikuwa wanafanya nini? Au ndio zile picha tulikuwa tunaziona za kuogelea?
Bwigane TV niko na Lugano Israel, mzee wa black and white. Ukisikia kwamba nyeupe ni nyeupe, nyeusi ni nyeusi, unazipata kwa Lugano Israel. Sambamba na mimi tuzungumze yale ya kimichezo. Kubwa zaidi ni Simba Sports Club ambaye mpaka sasa hivi kumekuwa kuna sintofahamu kuhusiana na kocha, lakini pia mwendelezo wa timu umekuwa si mzuri sana, hauvutii machoni kwa mashabiki na wapenzi wa soka nchini Tanzania. Bwana Lugano, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Salama, mambo yanakwenda?
Mungu ni mwema, uzima, afya, bwana ni neema tu kuipata. Ukitaka kujua hivi vitu bwana, nenda hospitalini, magerezani, utabakia kusema Mungu asante kwa sababu ya neema. Ndio maana tunasema neema.
Ndio.
Yeah, kuna watu walikuwa wazima jana, leo wanaumwa, wengine wameshakufa. Kwa tunamshukuru Mungu tuko vizuri.
Yes, na sisi tunashukuru kuona mambo ya soka Imenigusa.
Imekugusa eh? Na anayetutazama pia itamgusa.
Kabisa kabisa. Na mimi nashukuru kwamba kuona mambo ya soka, ligi kuu zimerejea, tunazungumza michezo zaidi.
Kabisa kabisa imerejea na mashindano ya kimataifa pia nao yanaendelea. Lakini timu zetu za Tanzania nne zote zinaingia kwenye stage ya pili.
Ndio.
Ni kitu ambacho ni kizuri.
Ndio. Bwana, natamani tusikie kuhusiana na Simba ya sasa ambayo tumeitazama jana, ilikuwa uwanjani. Kelele zimekuwa nyingi sana kuanzia kwa kocha mpaka mwendelezo wa timu. Tuanzie namna ambavyo unaiona performance ya Simba msimu huu kuelekea 2025-26, unaiona kwa namna gani?
Kiukweli Simba inasikitisha. Kama kuna watu walikuwa wanaifahamu Simba miaka ya nyuma, ni timu inayotisha, timu katili sana. Hata kwenye mashindano ya CAF Confederation Cup ambao walishuhudia Simba ikifika fainali, wakiona Simba hii ambayo inacheza na Gaborone, wao ndo itabidi wao wanapiga magoti ya kumwomba Mungu sana.
Kumbe umeshikilia dumu la maji.
Kuna mtu alikuwa karibia na bahari, lakini kwa hiyo kuna mashaka, kuna vitu vingi sana. Na huku unako kukimbia kwa Fadlu Davids huku nako unaona kama ni bahati kwa Fadlu Davids kuondoka. Inawezekana kwa Fadlu Davids mwenyewe kwa sababu angeondoka kwa aibu zaidi, lakini pia kwa Simba kwa sababu kuondoka inawezekana Fadlu Davids pia alikuwa hana plan, kwa sababu kama timu imetoka pre-season haina chochote.
Pre-season.
Yani ilikuwa inaelekea kubaya sana. Bora aje kocha mwingine ambaye mwisho wa siku anaweza kuresume Simba ikarudi katika ubora wake, pattern zikakaa vizuri, lakini watahitaji pia kumpa nafasi kocha ya kuandaa timu.
Ndio.
Kwa kuna makosa pengine pia anaweza katokea wakati anaiandaa timu.
Mengi yamekuwa yakiendelea, tumeyasikia, tunasema za ndani, mengine sio rasmi. Kuondoka kwa kocha pia kumehusishwa na mambo mengi ambayo yanaonekana yako chini ya pazia. Pengine unafahamu vipi zaidi kuondoka kwa kocha Fadlu Davids ambaye ameiacha timu haina mwelekeo, hawajui waelekee wapi mpaka sasa, ndio kwanza wanatafuta kocha.
Hakuna ndoa ambayo inavunjika ikawa isiyo na maneno. Ndoa ikivunjika, hata kama mwanaume alikuwa na perform vizuri, ataambiwa mwanaume gani yule, sasa kazi kwako, hana lolote.
Hana lolote.
Kwa hiyo ndoa yote ikivunjika na kuwa na mambo mengi. Inawezekana kweli kulikuwa na mambo hayo, lakini kwa nini yametokea kipindi hicho? Ndio hicho ambacho tunakiangalia. Fadlu Davids anaondoka Simba. Simba wenyewe kulikuwa na tetesi za kumuondoa. Kwa hiyo yeye mwenyewe akaona hapa siko sehemu salama.
Okay.
Kwa hiyo kuondoka kwake lazima naye aseme neno kwamba kuna baadhi ya vitu alikuwa na vihitaji vilikuwa vitekelezeki. Kama vilikuwa vitekelezeki, mimi binafsi ni miongoni mwa watu ambao nilizungumza mapema kabla hata dabi ya Kariakoo haijacheza, ni kwamba Simba watakuja kumtolea dirishani Fadlu Davids. Mashabiki wa Simba akasema unatuchulia sijui nini na nini, vitu kama hivyo. Niwaambia akifungwa tu ana kazi nzito sana kwa Fadlu Davids. Ni kweli tumeona dakika za mwisho, lakini bahati nzuri Mungu alikuwa na upande wa Fadlu Davids, kwa sababu kama mkeo, mfano mmeo siseme, Anataka kukufukuza, sio?
Yes. Okay, yes.
Alafu kuna mwanaume mwingine muda huo anataka kukuoa, maana yake una bahati, huwezi kusota sana. Alafu ni mwanaume ambaye ana viwango vingine vya zaidi ya mmeo, maana yake kuna kitu kingine cha ziada ambacho itabidi ushukuru. Maana yake kwa Fadlu Davids ile kutimliwa ilikuwa inasubiri atoke Gaborone atimliwe, lakini baadaye akatokea mtu mwingine ambaye anamchumbia tena kwa hela kubwa zaidi. Anafanya nini?
Akaona aondokee juu kwa juu.
Kule sina amani, nafanyeje? Ikawa hivyo. Kwa hiyo kiukweli lazima mambo hayo lazima atatokea, lakini kwa Simba lazima wao na utulivu ili walinde timu yao.
Kuondoka kwao kuna kuhusiana na X Factors ambayo alikuwa anaitaka Fadlu Davids.
Ukiniambia X Factor ambao alikuwa anaitaka Fadlu Davids, wengi wanamzungumzia ni Faisal, lakini ndani ya Simba kuna X Factor wapo, ni yeye namna gani ambavyo alikuwa anataka kuwatumia.
Yes. Kama nani?
X Factor tunamzungumzia, unajua watu wakisema X Factor watu waende kudigi vizuri. Tunapozungumzia X Factor ni yule ambaye anaweza kuamlia matokeo, sawa eh? Ni yule ambaye anaweza kufanya kitu kwa jitihada zake mwenyewe akasababisha hata kama hajafunga akasababisha watu wengine wafunge. Mechi dhidi ya Gaborone,
Yes.
Simba anapata penalty. Nani ambaye alidrive mpaka lile ambalo limetokea likatokea? Mpanzu.
Mpanzu.
Mpanzu katikati ya kijiji cha watu kapangua kaingia, ile ndo X Factor. X Factor ni dribbling, uwezo wa kuamua matokeo, kuisukuma timu binafsi.
Matokeo binafsi, yes.
Yani hayo matokeo binafsi inawezekana ukafunga wewe, lakini wewe ukapushi timu ikaenda kufanya nini? Kupata matokeo.
Pata matokeo.
Mtu ambaye anaitwa X Factor ndani ya Simba wanaye, ila wakati mwingine anaweza anakuwa na vipindi vya kibinadamu. Ndio maana hata Ronaldo ni X Factor, lakini kuna wakati timu yake inafungwa. Messi ni X Factor, lakini kuna sehemu timu inafungwa, si ndio?
Yes.
Kina Salah ni X Factor, kuna sehemu anafungwa, lakini namna gani huyo mtu namtumia akakuletea ile impact yenyewe?
Kiufupi X Factors wanazo pale.
Unawatumiaje? Mfano ukimzungumzia Jonathan Sowah ni X Factor, unamtumiaje? Kwa sababu wanasema mchezaji hawezi kuwa na kila kitu, ila kuna vitu ambavyo anavyo katika nguvu yake. Hata Ronaldo kuna vitu ana, ila kuna nguvu ambavyo Ronaldo anavyo kwenye nguvu zake. Mfano Jonathan Sowah ana nguvu, ana vitu anavyo kwenye nguvu yake. Anaweza kuwa bora akiwa na watu ambao wanamtengenezea mipira. Mfano ukiniambia X Factor, Simba wanaye bado wanaye mtu anaitwa Charles Ahoua ambaye anakupa X Factor, mtu ambaye anaweza kukupa vitu ambavyo yeye mwenyewe kwa nguvu zake. Mfano mipira ikishakufa anaweza kukusaidia kukufungia penalty, ana uhakika wa kukufungia.
Yes.
X Factor.
X
Kwa hiyo watu wanapozungumzia X Factor wasifikiri kama ni mtu ambaye anatoka mbinguni kadondoka puu kama malaika.
Like Faisal.
No, ana kitu ambacho anaweza mwenyewe kwa nguvu zake akakifanyia kazi. Faisal mwenyewe yuko Azam pale, kuna wakati anatoka hata hajafunga au ana wakati mbaya, sawa, lakini kuna wakati anatumia nguvu zake kwenda kufunga, kuna wakati anatumia nguvu zake kumsaidia mtu mwingine afunge. Unakumbuka mchezo dhidi ya Simba, anamsaidia Zidane Sereri, anapiga mpira kutoka mbali, sawa eh?
Yes. Zidane.
Unamkuta Zidane anaenda kufunga. X Factor. Yani kuna akili ya ziada ambayo inawazidi wachezaji wengine. Simba wanao wengi. Kwa hiyo kuondoka kwa Fadlu Davids kusema kwamba X Factor haikuwa sababu kubwa sana. Mimi mpaka dakika hii Fadlu Davids ndo alikuwa ameshindwa kuiunganisha Simba pre-season. Simba inahangaika na Gaborone.
Okay.
Gaborone United. Tunapozungumzia Botswana, kuna timu ambazo zilikuwa nasumbua kama kuna timu gani? Kuna timu pale Botswana ilikuwa kuna Mbabane Swallows. Unakumbuka?
Swala Mbaba.
Pale Botswana ndio timu ambazo zilikuwa inaisumbua Simba, yani ndio timu kubwa. Lakini anakuja Gaborone, yani anakuja kusumbua Simba, anapiga magoti, yani wanaomba omba. Aliyeifikisha Simba huko ni Fadlu Davids. Umeelewa?
Kwa hiyo lawama zote hizi zinakwenda kwa Fadlu Davids.
Huko pre-season walikuwa wanafanya nini? Lawama zote lazima ziende kwa yeye, na yeye kapata bahati kaikimbia Simba.
Yaani kayawacha mataa nakwambia.
Kayacha kwenye mataa Simba.
Ndio. Simba inahitaji kocha wa namna gani kwa sasa? Amehusishwa Gamondi, lakini pia namna ambavyo Simba ina uhitaji kwa sasa, unafikiri inatakiwa apate kocha wa namna gani kwenda kuitoa Simba ile ambayo iko pale mpaka kuweza kumove kwenye hatua nyingine?
Kuna kocha wa aina tofauti. Simba wamehusisha na makocha wengi sana. Kwanza Gamondi amehusishwa, kahusishwa anaitwa Jose Riveiro, ambaye alikuwa pale Orlando Pirates, sasa hivi yuko Ahly.
Okay.
Amehusishwa kocha ambaye alikuwa anaifundisha timu gani ile ambayo ingia finali chani nini
Chani imeingia fainali chani.
Madagascar, kocha Martin, anaitwa Martin.
Madagascar. Martin, okay.
Yeah, amehusishwa mwingine nani? Amehusishwa Rulani Mokwena, anahusishwa
Mokoena. Huyo ni ana sifa gani labda ambazo Simba ambako wameangalia wakawa wanatawafaa?
Julian Xavier. Ni kocha ambaye kwa Simba kama atampata watakuwa wamelamba dume.
Kwa nini?
Na kulamba dume ni kule ambako ni sawa na mwanaume ambaye akimuoa mwanamke, ni mwanamke mzuri lakini pia atamlelea vizuri watoto wake. Maana yake umelamba dume. Maana yake uzuri wake utakufanya uwe comfortable,
Yes.
kwa maana kukupa matokeo mazuri, lakini pia kukulelea watoto ni kigezo kingine ambacho kitaenda kusaidia Simba, kwa sababu ukiambiwa kina Aziz Ki, kina Pacome, kina Yao Kouassi, wote wametoka huko.
Moja.
Wote hao yeye ndo kawalea. Yaani ni mtu ambaye anajua kujua talent na kuzitumia.
Yes.
Kwa maana Simba wataenda kupata faida kwa kocha Julien Xavier, kwa sababu kwanza kariba yake ni kutengeneza pia vijana.
Okay.
Huko ndiko alianzia, na nikwambia historia yake ndani ya ASEC Mimosas mwaka 2014 kutoka Ufaransa akatua pale.
Ndio.
Akawa anafundisha vijana mpaka 2014 mpaka 17. 17 ndipo akampata nafasi ya kumpa nafasi ya kuwa kocha mkuu.
Basi kocha mkuu kwenye senior.
Kwenye ukocha mkuu huo ameisaidia ASEC Mimosas kuuza wachezaji wengi mpaka Ulaya na wengine wameingia mpaka Yanga Simba kina Aziz Ki.
Wakiwemo kina Aziz Ki.
Umeelewa? Sasa mazao ambao wanayapata ndio ambao ataenda kuyafanya Simba. Na yule kocha ni kocha ambaye hana tamaa. Simba waisha kumtaka 2023 24. Nimekuambia kwenye hatua ya makundi.
Yes.
Waisha kumtaka, alikataa. Alisema siwezi kutoa kwa sababu Simba na ASEC Mimosas walikuwa kwenye kundi moja.
Kundi moja.
Akasema yani mimi nitoe kwenye timu yangu. Unajua ninavyosema ni mtu ambaye ndani yake ana utu. Angeweza kuondoka ASEC Mimosas kwa sababu ya tamaa ya fedha.
Ni kweli.
Umeelewa? Akasema siwezi kuondoka kwa sababu amekaa zaidi ya miaka 10 pale.
Ndio.
Ataondokaje? Akasema siwezi kuondoka na siwezi kuondoka kwa sababu niko kwenye makundi na kundi ambalo tunacheza tuko pamoja.
Na kundi tuko pamoja.
Nitaonekana kama naisaliti hii timu.
Naisaliti timu.
Akakataa. Kwa Simba sasa hivi wameona kama yani kocha ambaye anastahili kutumikia Simba ambaye ndani yake pia na utu.
Ah, okay.
Fadlu Davids inaonekana kama alikuwa hana utu.
Si alionekana, mbona alionekana walizungumza akiwa na utu Lugano.
We kuondoka kipindi hiki, umetoka pre-season unaiacha timu.
Kati ya kocha kati ya kocha ambaye labda utu wake amekuja kukataa mwishoni.
Sio rahisi. Unajua ndoa inapovunjika na vitu vingi ndani yake yani.
Ndio.
Kuna mtu mwingine hataki uondoke.
Anakuambia ukitenda baya baya moja linafuta mema yote.
Ehe, sasa mara nyingi kwenye ndoa kuna watu ambao wanatamani wao ndo waache wasiache. Simba anasikia vibaya kuachwa na kocha, ingawa wao walikuwa na nia ya kumwacha. Umeelewa? Sasa kitu ambacho kipo mpaka dakika hii, mazungumzo ya Simba na kocha Julien Xavier ni mazungumzo ambayo mimi binafsi niliyapata yao katika lengo la kumaliza deal.
La kumaliza deal.
Na Julien Xavier anapatikana kirahisi kwa sababu hana kipengele sasa hivi chochote, anataka kukua kwa sababu anaona ndani ya ligi ya Tanzania Aziz Ki katoka Yanga kaenda timu nyingine kubwa, katoka mwingine, anaona maendeleo akina Pacome, wote wametoka kwake. Kwa hiyo kuna kitu anakiona, Tanzania bwana kuna maokoto, kuna maisha mazuri. Lakini anachotaka ni kukua. Lakini familia ya kuwepo ASEC Mimosas ni familia yake. Kwa hiyo Simba sasa hivi wako uwanja mzuri sana, lakini pengine ni ile wao wenyewe wapingane kwa vitu vingine. Kama anavyosema tetesi za makocha ni wengi. Gamondi anazungumzwa, anazungumzwa Jose Riveiro, anazungumzwa Martin, anazungumzwa Mokwena.
Ni wengi.
Umeelewa? Inawezekana kuna wengine pia anazungumzwa. Lakini mimi kwangu binafsi ukiniambia Simba wamchukue kocha gani, Julien Xavier hakuna kipengele chochote.
Utasema. Unavyotazama falsafa ya Simba ambayo wako nayo Julian Xavier, unaona anakuja kutiki hapo?
Sasa kwa upande wa Simba, Julien Xavier ndo ambaye anaenda kufaa. Unajua Simba wana mpira wa touch, mipango mingi mpaka unaenda kumpasua mtu tayari yani mtu yani ushampiga mapresha mengi sana.
Yes. Ushampigia pasi nyingi sana. Yes.
Yule ni moja kati ya makocha bora. Yanga sasa hivi unaona mapasi pasi mengi, lakini Yanga mpira wao, nature yao Ni wa mawinga kukimbizana. Ndio maana kina Ngasa, ndio maana kina Ngasa dribbling za pembeni zile.
Piga mbele tuondoke. Uko unaona kina Kisinda sana.
Kina Kisinda sana ndio wale, lakini Yanga ni watu wa pa pa pa, mpe Mgosi ndani, pa pa pa, mpe Kagere ndani, pa pa, mpe Boko ndani, ndio tabia zao. Umeelewa? Kwa hiyo Simba kumpata Julian Chavin, kama itakuwa hivyo, hilo dili likiwika, swala la Simba kulialia litakuwa limekwisha.
Yes. Tumalize na hii. Jean Charles Ahoua jana ametajwa sana katika mchezo wa jana hasa kwenye kukosa mabao. Unamzungumziaje mchezaji huyu?
Kipindi wanasema, kuna kauli moja wanasema siku mbaya kazini, lakini kuna siku ambayo kazini sio mbaya, isipokuwa ni siku ambayo umekosa vitu vya msingi kazini. Charles Ahoua jana kaifungia Simba goli la penalty. Linaweza likafuta mambo yote ambayo yamepita, kwa sababu Simba ameshaenda hatua nyingine.
Na kwa sababu amevuka hatua inayofuata.
Wamevuka hatua nyingine. Lakini pia amewapa pressure sana Simba kwenye nafasi ambazo alizipata.
Nafasi mbili za wazi.
Nafasi mbili za wazi unazikosa, na nafasi ambayo ilikuwa yeye ni kufanya, kuna kitu kwenye mpira wa miguu kinaitwa feinting. Feinting, wachezaji wengi hawana feinting. Na ndio kitu ambacho pia hata Kibu Dennis nadhani kuna nafasi alipata Kibu Dennis kama nitakumbuka zaidi, ni swala la feinting. Wachezaji wengi wanakosa kitu kinaitwa feinting.
Yes, na Kibu Dennis, yeah.
Feinting ndio kitu ambacho unakiona kwa Pacome, muda mwingine unakiona kwa mtu kama Mpanzu. Feinting ni kitu ambacho mchezaji yoyote anatakiwa kifanyie mazoezi. Feinting ndo uongo wa kwanza ambao mchezaji yoyote anatakiwa awe nao.
Okay.
Ndo kitambulisho cha mchezaji mzuri. Yaani ukienda sehemu, mfano ukienda Ulaya, ukiwa na uwezo wa kuwa na feinting nzuri, wanajua huyu ni mchezaji mzuri, kwa sababu ukiwa na feinting nzuri unatengeneza usalama wa mpira wako. Ukiwa na tabia za feinting wanakutazama kwenda mbali zaidi. Pacome kitu ambacho kinampa mpaka dakika hii thamani yake ni feinting. Mpanzu kitu ambacho kinampa thamani yake ni feinting. Anafanya sana kazi ya mazoezi ya feinting. Kuna mtu anaitwa alikuwa pale Yanga, alikosa nafasi ya kuaminika ndani ya Yanga kwa sababu alikuwa hajui feinting. Ndio kitu ambacho kinawaangusha. Anaitwa Crispin Ngushi,
Yuko Mashujaa sasa hivi.
yuko Mashujaa. Yule mchezaji alikuwa anapenda sana na Nabi, ila alishindwa kuwa na tabia za feinting. Angekuwa na feinting yule mchezaji alikuwa ni mchezaji ambaye sasa hivi angekuwa anaimbwa, lakini mchezaji ana kasi, ana uwezo mzuri. Feinting kwa wachezaji wa Tanzania ndio kinachowaangusha. Ndio hicho ambacho pia John Charles Ahoua amefanya Simba kashindwa, kwa sababu kama una golikipa huyu hapo na mpira, cha kufanya feinting ni nini? Feinting, kuna body feinting, si ndio?
Ndio.
Kuna ball feinting, alafu kuna feint ya macho, eyes feinting. Sawa. Vyote hivi angekifanya moja wapo kati ya hiki. Angejifanya anaenda huku, golikipa angeenda huku, angeenda na mpira huku, angefunga. Sawa. Angejifanya anapiga mpira huku, ila anavuta mpira huku, angefunga. Si ndio? Golikipa kashatoka. Si ndio? Jamaa yuko mbele kule. Angefanya feinting ya yule jamaa kufanya kama anaenda hivi, alafu aupigie mpira anakotaka, angefunga. Sasa yeye ameenda direct, ndio maana akapigia pembeni, na pressure alikuwa nayo kubwa sana, kitu ambacho kimeangusha Simba. Lakini so far mimi na kwa upande wa Simba nampongeza sana, na nilishasema toka mwanzo, kuna mchezaji ambaye anaitwa Morris Abraham.
Morris Abraham.
Ukitafuta klipu zangu za kabla Morris Abraham hajacheza mchezo wote ndani ya Simba, mimi nishasema kwa upande wa Yanga mtu aliyempata, sawa, ni mchezaji anaitwa Edmund John, ambaye ilitakiwa awe replacement ya nani?
Edmund John.
Ya Mzize.
Ya Mzize.
Mzize amebaki, Edmund John naye kabaki.
Naye kabaki.
Kazini kwa Mzize kuna kazi.
Tunamwona Mzize jukwaani sasa hivi.
Simba Mzize
Tunasema mfumo wa kocha umetiki.
kwa sasa hivi ana kazi. Tukija kwa upande wa Morris Abraham, kazini kwa nani nani?
Morris Abraham mcheza kiungo huyu.
No, yule anayecheza yule nani anatoka Afrika Kusini nani?
Afrika Kusini Neo Maema.
Neo Maema. Kazini kwa Neo Maema kuna kazi, kwa sababu mchezaji Morris Abraham anakupa ubora mara mbili zaidi ya Maema.
Kuna kazi. Neo Maema.
Neo Maema. Utampanga nani? Mpaka dakika hii Tanzania, timu ya taifa ya Tanzania, tuko na kiungo ambaye tuna usalama naye sasa hivi.
Morris Abraham.
Tunachotaka sasa hivi ni uzoefu tu wake na kujiona sasa mimi ni mtu ambaye anaweza kacheza mambo makubwa kwenye mechi kubwa.
Kwa hiyo tunaweza tukamuona 2027 kama itakuwa sawa.
Kwa umri wake tuna mchezaji mzuri.
AFCON.
Na Simba kwa sababu mna tabia ya kuwauza wachezaji wazuri, Huyu mchezaji ataenda kuuzwa hela nyingi zaidi ya pesa ya Mzize.
Anarudi nje tena.
Ibrahim Morris Ibrahim ataenda kuuzwa hela nyingi zaidi ya Mzize. Clement Mzize alikuwa anauza shilingi ngapi? Bilioni ngapi? Bilioni 2.
Bilioni 2.
2.
Sasa alifika mpaka 3.
Chukulie 2. Hizi zingine propaganda ni 2. Sawa. Tunalojua ni 2. Huyu ataenda kuuzwa hela nyingi sana. Simba huyu ndo mchezaji sasa. Mimi nishamzungumza toka mapema. Ni mchezaji ambaye anarudi Ulaya kwa hela kubwa sana.
Okay, sawa Lugano, mimi nikushukuru sana mzee wa Black and White.
Asante sana.
Asante sana.